Anasema asipofunga basi akatwe mkono. Ni kauli ilishawahi kutolewa na kocha mkuu wa Young Africans Mkongomani Mwinyi Zahera, ambaye kwa sasa tena imekuja lingine. Mkongomani huyo Mwinyi Zahera ametenga kitita cha milioni 2 kwa ajili ya kununua mabao ya striker wake David Molinga Falcao, raia DRC Congo, katika ligi kuu bara. Zahera ametenga kitita hicho ikiwa ni baada ya striker wake huyo kuanza kuonyesha cheche za kufunga mabao matatu kwenye mechi zao mbili zilizopita za kirafiki. Molinga alifunga mabao hayo kwenye mechi za timu hiyo dhidi ya Pamba Sports Club, lakini pia na Toto Africans wakati walipokuwa mwanzo wiki chache zilizopita. Zahera mwenyewe amesema kwamba atatoa kiasi hicho cha milioni sawa na dola za Kimarekani 1000, ambako atashinda kama atashindwa kufunga mabao 15 au zaidi kwenye ligi kuu. Mimi nimesema nitatoa kiasi cha dola 1000 kwa itatokea Molinga hatafunga mabao 15 kwenye ligi kuu, nitamjua ana uwezo mkubwa wa kufunga tofauti na watu ambavyo wanamchukulia, alisema Zahera ambaye ameweka kando raia wa DR Congo na kuchukua Ufaransa. Hapo kwenye kikosi changu tatizo lopo ni washambuliaji kushindwa kufunga mabao. Sisi kwenye mechi moja tunaweza kupata hadi nafasi 6, lakini tukafunga mabao machache huku nyingine tukikosa. Yani hatuna shida kabisa kwenye kutengeneza pasi za mabao, ila tatizo ni kufunga. Lakini muda si mrefu nitatengeneza mbinu ambayo itafanya tufunge katika kila nafasi ambayo tunaipata. Haya amesema Mwinyi Zahera ambaye mtihani mkubwa wa kuivusha Young Africans kimataifa ili kurejesha imani ya kikosi chake kwa mashabiki, lakini pia kuweza kuweka vizuri baada ya mchezo uliopita kuweza kutoa sare kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, wengi wakitamani kama angefanya vizuri kwenye mchezo huu ambako ni moja kati ya michezo ambao ulichezwa kunako dimba la nyumbani, dimba la Taifa, lakini pia hakufanya vizuri sana, kitu ambacho huenda pia baadhi ya mashabiki wamepoteza imani, lakini pia akitamani na akitamba kuhusiana na Molinga Falcao ambaye amesema huenda akafanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara. Asipofanya vizuri basi ametenga kitita hicho cha dola 1000 kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Na mimi nitakusogezea taarifa hii na nitaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na Molinga na kukuletea kuhusiana na baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo bado kuzifahamu kuhusiana na mchezaji huyo na mengine mbalimbali. Hakikisha umesubscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi ya kupokea taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena, lakini usisahau kuachia maoni yako sina kile ulichokisikia, lakini pia unachotamani kukiandika kiwe sahihi, usikiuke miiko na taratibu za kimitandao. Asante.